Close.
Anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Angel Lois, nami wanakwetu ananiita Suleiman Yeri. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Tuanze katika bunge la Seneti. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ametimuliwa kutoka kwenye kamati ya Seneti kuhusu kawi inayosimamiwa na seneta wa Siaya ambaye pia ni kinara wa ODM Oburu Oginga. Akitangaza mabadiliko hayo, kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot amesema ni mabadiliko ya kawaida yaliyofanywa na upande wa wachache. Baadhi ya maseneta pia walibadilishwa kamati mbalimbali. Alan Ochanda anatufungulia taarifa hizi.
Huenda ubabe wa kisiasa kati ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na seneta wa Siaya ambaye pia ni kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga umepenyeza kwenye bunge la Seneti, kwani sasa Sifuna amefurushwa kutoka kamati ya Seneti kuhusu kawi inayoongozwa na Oburu.
Constitution.
Akitangaza mabadiliko hayo, kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot ameyataja kama mabadiliko ya kawaida yaliyoidhinishwa na upande wa wachache.
Committee on Energy, Senator Moses Kajwang to replace Senator Edwin Sifuna. Mr. Speaker, these are routine changes to committees. These have come from the minority side.
Nafasi ya Sifuna imekabidhiwa seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', huku maseneta wengine wakibadilishana uwanakamati, ila Sifuna hajakabidhiwa nyingine na kusalia kwenye ile ya uhasibu, kando na kuwa naibu kiranja wa wachache kwenye bunge hilo. Chanzo cha masaibu ya Sifuna kilikuwa kutofautiana hadharani na msimamo wa chama chake cha ODM kuingia makubaliano na kile cha UDA. Sifuna alifurushwa kutoka wadhifa wake kama katibu mkuu, ila suala hilo bado lipo mahakamani.
I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me.
Hata hivyo, pamekuwa na lalama kutoka upinzani kuwa serikali inawalenga wanaupinzani kuwatimua kutoka kamati za bunge na uongozi, ila wameapa kutotikisika. Alan Ochanda, KTN.
Mivutano mikali ya kisiasa ilitanda bungeni huku